Mwingine aongee. Hebu ataongea. Utaongea na gavana.
Mimi nashukisha mzigo.
Haya. Hii habari wewe mfikishie rafiki yangu. Mfikishie rafiki yangu gavana Abdulswamad, eh? Aongee na wauni. Maana angalia 777 iko 77 iko. Na nachosema mimi yale maandamano wauni wasingirie maandamano. Maana katiba inaposema kila mmoja ana haki yake ya kuandamana kwa njia nzuri, sio?
No, kabisa kabisa.
Pasipo kuharibu mali ya watu. Kwa hivyo kila kikosi kinakatakata watu Likoni huko nasikia na sehemu za Kisauni huko kuharibu maandamano.
Ni mbaya, ni mbaya.
Watu.
Haya sawa basi. Usizibe, umeziba. Umeziona kidogo. Usiona kidogo. Shika hivi.
Niwachilie hii.
Achilie. Vidole vyake virefu. Vidole vyake virefu. Mimi tu napenda nichukue fursa hii kuiambia idara ya market hii ya kwamba mimi ndio nimevamia tu, yani wananchi wa hapa au wakazi wa hapa au wafanyikazi wa hapa, na wala sikuomba ruhusa. Kwa hivyo msije mkawalaumu polisi au askari au wale wanaosimamia soko kama hili. Mimi nimekuja nikavamia na watu wakaja wakatoa maoni yao. Kwa hivyo sitofurahi mimi wasimamizi wa soko kama hili wasumbuliwe. Maoni yako kuhusu kazi inaendelea vipi hapo?
Changamoto.
Oh, salamu alaikum.
Ongea, changamoto za sokoni. Ongea.
Changamoto za hapa.
Kuna nini hapa?
Nataka changamoto tumuelezee au mambo mazuri hapa, mko kama Dubai au bado mnahitaji nini? Salamu kwa gavana wetu. Afanye nini?
Gavana ama?
Gavana sio serikali ya kaunti, hii si na kaunti.
Oh, Abdulswamad mwenyewe.
Sasa tuambie hapa endelea vipi? Kazi mzuri, usalama vipi? Ushaona? Kisha kama kuna changamoto elezee.
Oh, ngoja kidogo nifikirie mwanzo. Yaani ningemwambia polisi wanasumbua watu wa tukutuku sana. Maana mimi niko upande wa sekta ya tukutuku mimi.
Basi zungumza. Mwambie mimi niko upande wa sekta tu, mimi napenda nizungumzie upande hivyo hivyo. Kabisa hiyo tamam kabisa.
Na nikishikwa?
Hawezi shikwa. La tashikwa vipi?
Nikifuatiliwa nikamatwe. Nikishikwa
Ndugu zangu watazamaji, kama mnavyoona jamaa wanakataa bwana. Ucha jamaa ucha kuzungumza. Watu wanaogopa kuzungumza. Si muelezee changamoto tu. Tuko na governor. Labda umpe salamu zako, umwambie nini governor?
Oh, aje msalimia gavana basi. Mimi namsalimia gavana Abdulswamad Mombasa, namsalimia. Na la kusema mimi langu katika mji wa Mombasa huu, juzi nilimwona pale Semsaferi, pale Semsa barabara ya Kakani Pandia, akisema vijana wale wa JC ni vijana wenye nuso nzuri walipokuwa wakiandamana pale. Langu la kusema na Abdulswamad, niangalie wale wauni wanaingilia maandamano katika mji wa Mombasa na kuharibu mali ya watu, na asapoti hii maandamano Abdulswamad, asapoti maandamano ya kwamba lazima Ruto aende nyumbani, must go, ama alilisi maisha. Nashukua simu mwanzo. Halo. Niko hapa. Niko hapa Kongowea.
Asante, muhimu.
Niko Kongowea, niko hapa hapa. La kusema mulika hapa wewe. Ni gavana aongee na vijana wale wauni wasiingilie maandamano ya vijana.
Wale wanaopinga serikali ya Ruto. Sawa eh?
Maoni yako?
Maoni
Ruto ashasema kuwa yuko tayari kukaa na vijana.
yangu,
Maandamano yaendelee ama wasubiri
maandamano Alhamisi ilisimamishwa. Cha msingi ni kwamba wale vijana kwa katika maandamano, kuna wauni wanaingilia katika maandamano, waandamani kwa njia nzuri, ni kuharibu magari za watu, kuibia watu masimu na pesa. Kwa hivyo Abdulswamad aongee na wauni wale wanaingilia maandamano mji huu wa Mombasa. Vijana wanapoandamana waandamane kama ile mwenyewe alivyosema, ni vijana wenye nuso nzuri, vijana wanaandamana na masimu zao, na makompyuta zao, na wahalifu mali ya watu. Kile kikosi kinaingilia maandamano, kinaibia watu na kuchoma magari za watu na manyumba kuharibu, ni lazima mwambie gavana aongee na wale watu. Sawa si sawa?
Na kuona washughulika ni sawa kabisa, ni sawa kabisa.
Ni sawa si sawa?
Na kuona washughulika na
Na uliza hivi, kuna njia ni vizuri tu kuibiwa?
Ah, si vizuri.
Ni vizuri gavana aongee na wale wauni
Ni vizuri kabisa.
wa mali ya watu.
Haya kabisa kabisa.
Na lingine gavana lazima hiyo ashughulikie, si sio?
Kabisa kabisa.
Sio eh? Mwingine aongee. Hebu ataongea. Utaongea na gavana?
Mimi nashukisha mzigo.
Haya, hii habari wewe mfikishie rafiki yangu, mfikishie rafiki yangu gavana Abdulswamad eh? Aongee na wauni. Maana angalia 777 iko, 77 iko. Na anachosema mimi, yale maandamano wauni wasingirie maandamano. Maana katiba inaposema kila mmoja ana haki yake ya kuandamana kwa njia nzuri, sio?
No, kabisa kabisa.
Pasipo kuharibu mali ya watu. Kwa hivyo kila kikosi kinakatakata watu Likoni huko nasikia na sehemu za Kisauni huko kuharibu maandamano.
Ni mbaya, ni mbaya.
Watu.
Haya sawa basi.
Ongea na gavana wewe.
Vipi bwana, acha tuongee.
Haya. Ehe. Ah, nena.
Kuuliza kujibu.
Zungumza yani maoni yako kuhusu biashara kwenda vizuri vipi?
Alafu pia tuko hapa kwa soko pia tunalalamikia mambo ya mizigo, tunatozwa pesa mingi sana hapa kwa kuingiza mzigo hapa sokoni. Tunatozwa pesa mingi sana. And then barabara zenye tunatumia hapa sokoni, kama sisi watu wa magari, gari zetu zengine ni ndogo, tunapita barabara zenye ni mbovu. So governor, tulikuwa tunakuomba utushughulikie masuala ya barabara zenye tunatoka nazo kwa soko. Barabara ni mbaya sana. Asanteni.